Sasa waliotuona wale sio kuku, walikimbia, tumewatafuta mpaka
Si umeona miguu?
na wamesema kuku pale ni wengi, yani zaidi ya wangapi,
Nimenywa mwanao.
Wale sio kuku.
lakini pale tumetafuta mmoja.
Vile ni vifaa.
Naona naye tukafunga vyombo tu.
East Africa, Tanzania
Kuna shilingi moja ya Tanzania na kuna shilingi moja ya Afrika Mashariki
1925.
ambazo ukisoma hizi
Hakuna ulichokiacha kule. Eh?
Nimekwambia kama umekiacha kitu unavyorudi unaenda kufa.
Eh?
wale kuku wa kimataifa
Tuliza kupiga kuku picha.
Ah, niwache. Kisa nini?
walipopotea basi, yaani kuku zaidi ya 100,000 hapa kurudi zamani.
I say.
Labda nitoe salamu
Nasema
Sawa.
hii hapa ndo kakuola.
Kaka kuona hiyo. Usimpe
Ni dawa ya flow
ya kuflow flow.
Yaani upele unafaa, ukishapona unaitoa. Iya,
Kazi yake nyingine.
ni kazi yake hiyo tu, flow.
Ya kufurafura.
fimbo jamani.
Haya, fimbo hii ni dawa inaitwa Muhalaha kutoka Tanga.
Na huyo nyoka
Huyo nyoka si wamelemba wa Makonde,
kwa nini
wamelembaga wa Makonde.
Hii ni dawa ulichukua Tanga wewe. Ulichukua Tanga.
Mimi sikwenda Tanga, nilikombolea hapa hapa, nilikomboa hapa hapa.
Eh?
Yaani maana dawa imetoka Tanga ile alichukulia hapa Tanga jaenda.
Uh-huh.
Tanga wauzaji dawa za majipu, Tanga wanauzaga majipu.
Hivyo nachongaga Makonde.
Sawa, lakini zina maana. Hii mpaka umechonga mpaka amechonga joka, manake hii yaani vitendea kazi vya kipepo na kishetani kabisa ambavyo ulikuwa unafanyia kazi.
Unaona nyoka Makata. Nyoka ni dawa kabisa.
Na hizi shanga
Hizo tu ni malembo tu ni ya kuweka mimi mwenyewe tu.
uliyaweka mwenyewe, uliyakuta wapi?
Sio Tanga. Sio Tanga. Nimeweka hapa.
Kuombea tunavichoma. Sasa kama utakuwa unabakisha vitu tayari, wale wenzako watakurudia, watakumaliza.
Kupitia vile vitu.
Na kama kuna kitu kingine ambacho unakiona yani ni kama yani namna ya kutoa imekwisha, kwamba nikitoa hapa nitakufa, na ni kweli utakufa.
Sasa ina maana kama hii hapa nikakuona hii leta suluhu mtu haizuru kitu.
na vichupa vingine vipo
Tatu.
Ile hapa nakuja ile hapa.
Mhm. Mm.
Hii na
Nakuja na hela hilo.
Mm.
Hilo la hela na kai
na vichupa tumeviona tu vichache. Kuna vichupa vipo humo, kuna mchanga, kuna vitu vingi ambavyo tumekaa kidogo kwenye wazi ili tuvichambue, alafu virundikwe pamoja.
na vitabu
Na vitabu viko
Na vitabu vipo
viko
yaani vitabu ndio
vile vitabu vya waganga vya kina Paulo, wanachoma vitabu vya waganga kule.
viko. Ngoja tufungue kwanza.
vinaanza nini?
Lakini
Wewe amejizania.
Na watu wamekimbia.
Wewe na yeye huyo wewe.
Amekuja mwenyewe.
Huyo tutapambana na yeye. Si wewe tena.
Amekuja mwenyewe.
Umeona bwana?
Yule wewe achana naye, watapambana hawa.
Tutapambana naye sisi.
Maana ndo mashahidi.
Hao wengine kwa sababu ana idadi ya watu wenzake wengi tu.
Wengi
Kwa vitu kama hivi, vitu kama hivi nani ya kubaki navyo?
Sasa hao wanajua wao. Sisi huko hatuhusiki.
ndio
Utaweka wapi sasa hivi?
Hao watakuja kivyao.
Tumeshaviona utaweka wapi?
ndio wanaona nini, wanakuamsha nani leo.
Na hizo hela unaeleza kwamba unazitumia unanunua pombe kwa hela za zamani na mambo mengine kama hayo. Tutakuzuru bure hivi vitu vichomo bwana. Wewe mfuate Mungu. Umeona bwana?
Wewe
Nimewaelewa, asante.
Unaona bwana? Ndio hivyo.
Sasa mimi niko kwenye hela hiyo.
Umesikia? Na hizo hela vyote vinachomwa na vyote vinatupwa.
Acha bana.
Hakuna kubaki hata kitu kimoja hapo.
Hiyo hela bana.
Kibaki kitu kimoja hapo tutakushukuru.
Yaani hizo ndio tabia yao.
Vyote hivyo.
Sasa Nani?
Yaani nimebeba genge.
Sasa sisi hatutaki kubishana na wewe. Sawa, umekuja mwenyewe kutufuata.
Sawa.
Baada ya kusikia matangazo ya hatari, ukasema najisikia naungua moto. Umekuja asubuhi na vitu vichache.
Alikuja jana.
Jana.
Alikuja jana asubuhi akasema walikuja kumfuata, ameenda kuaga maweni sijui.
Nini chakula na
Amerudi sasa tena asubuhi.
Na kwa hiyo mawenga alienda.
Ndio.
Na alikuja jana asubuhi na kuku yao ambaye alipotea. Alikunywa chai akaondoka.
Kuku mwekundu.
Alibeba kwenye mfuko.
Jogoo.
Mimi nilimuona.
Ni jogoo.
Amekuja tena sasa leo asubuhi.
Sasa asubuhi vile tumekuhoji, tumekasema ni hivi. Bado ukasema ngoja niseme yote. Kuna mzigo kule.
Mimi nafikiri wachungaji vitu vimeshafika.
Sasa kama mzigo umeleta, kwa nini uendelee kuving'ang'ania?
Hivi vitu hivi bwana, tumsalimishe, tumuokoe mwenzetu huyu kwa usalama wa yeye, ataka zake vimeshafika hapa na vitu wake moto. Ukiviacha tu bwana Mela, utabeba lau.
Hivi unavyoviona hivi, kuna mchanga humo
Yaani tayari umetamka mwenyewe. Hivi vitu
Ukichoma na sisi tunashuhudia ndugu zako hapa inakuwa.
ndani, kuna vumbi, kuna vitu viko kwenye vichupa viko humo. Yaani hiyo furushi unaloona humo. Humo ndani kuna vitu vingi. So hivi tumebeba tu kama sawa. Ila kuna vitu vya hatari viko ndani na hatujapata maelekezo yake ni nini.
Kuna mafuvu huko.
Ni hatari moja. Yaani na wewe hapa kama unavyojua. Sisi tunaishi na wewe hapa, ndugu zako hawapo. Sasa vitu kama hivi kusema urudi navyo tena nyumbani. Alo siku tutamtishia Mungu. Nakumbuka yale mawe unachofanya hivi.
Unaweza kuongea kama utani, mtu akazulika, ukasema ndio mimi.
Ndio wewe nako vichomwe. Ndio maana nakwambia.
Sasa unaona sasa.
Yaani tukifanya hivyo bwana mimi tutaishi kwa amani. Pombe hela za kunywa pombe tutakuwa nazo. Yaani ukiniambia kuchoma hivi vitu leo, ukiniambia hata mpembe baadaye halo. Kweli mimi mwenzio kwa nipe hata soda 10 mimi nakupa kuchoma hivi vitu hivi.
Hapa sasa wewe ukishajisalimisha kijumla wewe sasa
Fanya nini?
Lakini bado kuna
Ngoja, machi.
Iko pi? Mbona ba?
Wewe viweke kwanza. Wewe viweke. Kitu gani kingine ulichotaka kuna nini?
Ni kofia tu.
Kwenye ile vitu
Mambo mengine haya hapa naona tusichelewe.
Kofia tunanunua zingine.
Na
Kofia zinapatikana zingine, sio
mpya,
hapana.
vitendea kazi.
Nimeenda kwa Mungu na hizi kuku zako ushike kama madudu mengine atajua yeye mwenyewe.
Basi. Atatoa yeye mwenyewe.
Na wewe kwa sababu utazulika, kwa sababu utaombewa vitu vitaungua moto. Yaani halo. Jamaa.
Sema tunataka tukuombee.
Kabisa.
Sawa.
Kwanza nikubali kwamba tayari vitu viunguzwe.
Sio maana yake tayari tumeshalimaliza. Pastor, unasemaje?
si ndio? Na kama mtarudi na uchawi kwenye ile nyumba, sisi hatuna hatia na wewe, tangazo lishatangazwa. Tunajua mmewatesa watu vya kutosha. Na ulisema wewe ni farasi. Sasa hivi gereza ni farasi, ni punda, ni ndege kwa ajili ya kusafirisha wengine.
Yeah.
Na ni kweli mzigo tumeuona wote.
Na hii ngoma ndio ya kutembelea hii.
Hiyo na tumekuona na wenzako wale uliowataja, na kweli alikuja hapa mwenzako wale uliowataja akasema siwaoni kwenye ramani, na kweli naye bado.
Hii inabeba mzigo wa kutosha hii.
Amue kuokoka.
Au huyo hapa alichokiongea ni kitu kizuri kinanisaidia mimi. Kutoka asubuhi kinanisaidia mimi. Nikishindwa kuelewa ndio itakuwa hiyo.
Hilo ndio umeongea, hata mimi nimefurahi. Hapo tutaishi kwa amani. Ili ungekubali navyo hivi, hata mimi binamu yako nilikuja kuzuru hapo. Niligundua kumbe nyinyi ndio tabia yenu. Aha. Hivyo vitu make siri ya nyumbani kwako. Inaonekana hivi. Ah. Tena umefanya vizuri. Mimi nakusifu.
Pastor, tulihitimishe hilo.